Habari za kwamba watu wanatafuta nguo nyeupe kubwa sana shela. Hii ni wazungu tu, wajanja sana ujue wale jamaa. Walitulazimisha tukaiga. Hapa leo hapa binti hakubali kufunga ndoa akiwa na gauni tu la kitenge, hakubali. Hakubali, anaona kama ndoa haijakaa sawa hivi.
Kabisa.
Hii yani kama sijaolewa hivi. Anataka shela inavutwa mpaka kule.
Ndio.
Hafu haelewi maana ya shela. Ile shela ile ilikuwa inamaanisha kitu kikubwa sana. Wanaofunika wale ni mabikira. Sasa mtu keshakaa huko, keshatumika huko. Hafu lazima eti na yeye shela. Keshatoa mimba kadhaa tu. Hafu ungejifunika shela, unamdanganya nani?
Waambie.
Usidanganye watu bwana. We njoo hivyo hapo, umepiga tu kitenge chako fresh basi. Unasema na tuna maandiko. Leo nimeanza maisha mapya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa wewe umebeba wanaume wengi kichwani, alafu unakuja na shera hapa. Lakini ndio hivyo, sisi tunakubali tu. Hata uje na shera inavutwa kutoka barabarani mpaka hapa. Mimi nafungisha tu. Lakini kuna vimaana fulani ambavyo vilitengenezwa na Wakristo wa kwanza. Kwa mfano hapa tunaona